Hello everyone. Welcome again to Trading Africa. Na kabla hatujaanza session, ningependa ni introduce broker ambaye tunamtumia na sio mwingine ni Tickmill. Tickmill ni kati ya mabroker ambao wako regulated and well known around the globe. Ni broker ambayo yuko regulated chini ya license ya FCA na FSA. Lakini pia Tickmill ni kati ya mabroker ambao wana provide spread inayoanzia na zero, lakini pia unaweza ukafanya minimum deposit kuanzia $100. Well, Tickmill ana akaunti tatu kwa haraka haraka. Unaweza ukafungua Classic, ukafungua Pro au ukafungua VIP. Classic na Pro zote unaweza ukaanza na minimum deposit ya $100, while kama unataka kufungua VIP minimum balance ni $5,000. Well, kama unatumia Android, unatumia Windows, unatumia whether ni MacBook, Tickmill ana provide MT4 ambayo ni common platform na ni well known platform duniani, ambapo unaweza ukatumia kwenye simu yako, kwenye Windows, whatever. Kama unatumia computer ukai download, uka login kawaida na ukaendelea kutrade. But pia Tickmill kwenye deposit na withdraw is one of the best broker. Unaweza ukatumia Visa card au Mastercard, na kwa watu wa East Africa unaweza ukatumia M-Pesa au ukatumia Skrill kufanya deposit na withdraw. The other thing about Tickmill, kwenye customer service wako next level. Unaona hapa kuna chat window, ukiclick chat window uka feed email yako na jina lako, unaweza ukawa chat live all the time masaa 24 siku 7 za wiki. Lakini pia if utataka kufungua akaunti, unaweza ukaanza na option ya demo kama wewe ni beginner, lakini kama wewe ni pro unaweza ukafungua akaunti kwenye ukaanza na akaunti yako ya live. Unapo create account ya live ya Tickmill utaingiza taarifa zako, nchi uliopo, kama uko Kenya, uko Tanzania, uko any country, aina ya akaunti, kama ni individual au ni company account utafungua, lakini pia title yako maybe Mr au Mrs, utaingiza jina la kwanza la kitambulisho na la mwisho kwenye kitambulisho, tarehe ya kuzaliwa, email na utaconfirm pia email kwa kuandika mara ya pili. Lakini pia usisahau kutick ili uweze kuproceed, na watakupa pia option ya kuingiza IB, maana yake introducing broker, link ambayo umeitumia hapo chini kama umeclick umetumia link yetu, ambapo utaingiza namba yetu ambayo ni IB 652 689 then 81. Tunashukuru kwa ku sign up. Hi everyone, naomba ni kukaribishe tena kwenye session ambayo ni mwendelezo wa jinsi ya kutumia forex indicators, na kwa siku ya leo kama tulivyo promise tunafundisha Ichimoku. Ichimoku ni kati ya indicators ambazo zinaonyesha trend, ambapo kwa kuanza kabisa kama nilivyo apply kwenye chart, kama ni beginner maybe naweza nikaiondoa kwa ku right click, then I have to delete kwenye chart yangu, then chart yako I hope itakuwa inaonekana hivi, haina indicator yoyote, just candlestick. So kama unataka ku apply Ichimoku, we have to go to insert, then tunaenda kwenye indicators, you choose for trend indicators, then we go for Ichimoku Kinko Hyo. Lakini kabla sijai apply, naomba nizungumze vitu kadhaa. Ichimoku inajengwa na mistari mitatu, lakini pia ina option nyingine ambayo ina cloud au wingu au kumo, ambapo mstari wa kwanza unakuwa na moving average ya 9, lakini mstari wa pili unakuwa na moving average ya 26 na mstari wa tatu unakuwa na moving average ya 52. Mstari wa tatu wenye moving average ya 52 sometime tunaita lagging span. So kwenye colors unaweza uka customize pia colors kulingana na mistari yako, ambayo mstari wa kwanza ni Tenkan-sen, mstari wa pili ni Kijun-sen, Chikou span, na cloud inaitwa Kumo. Well, kukariri majina ya Kijapani is not a big deal. What matter ni knowledge ambayo unahitajika kuwa nayo kuweza kutumia Ichimoku.
So tukiapply hivi ndivyo utakavyoona kwenye MT4 yako, hivyo ndivyo itakavyokuwa inaonekana, ambapo kwa kuanza kabisa Kumo au cloud yenyewe ndio hii, ndio hili wingu ambalo unaliona, lakini lagging span yenye 52 moving average ndio mstari wa kijani, na huu mstari wetu mwekundu ndio wenye moving average ya 26, while huu mstari ambao uko mbele kabisa una moving average ya 9. So ni combination ya moving average. Well, so whatever kunapo kutokea crossing ya moving average, yawezekana ya 9 na 26 imecross ya 52, maana yake kuna signal ambayo inakuwepo sokoni, either trend ina change au trend inaendelea. So vitu vya muhimu vya kujua kabisa, kwanza tuanze na Kumo yenyewe kwa kujaribu kuhide mistari mingine ambayo inaonekana kwenye Ichimoku. Kumo none. Let's choose none. And this none. Tukiapply tumebaki na cloud tu yenyewe ambayo ni Kumo. Kwa uelewa wa rahisi wa haraka ni kwamba Kumo inapokuwa chini, maana yake cloud inapokuwa chini, soko always linakuwa lina buy, but sio guarantee pia kwamba litaendelea kubuy, but kuna criteria za msingi sana za kuangalia. Ikiwa Kumo ina rangi ya kijani, always setup yake ina rangi ya kijani na iko chini ya candlesticks, always soko linakuwa lina trend kubuy. Lakini in case ikitokea Kumo imeswitch na iko upande wa juu na ina rangi nyekundu, always soko linakuwa lina sell. Hiyo ni kwa Kumo. So tunapoona kuna red flag unayoiona while pia kuna iko juu ya charts, don't try to buy. But inapokuwa pia chini ya chart and it is green, it is safe to buy. Kwa instance, unaweza ukaangalia hapa mtu amebuy mpaka hapa ambapo is almost kwa setup is almost 1 in 20 pips, na ukijaribu kuangalia pia ambapo imeanza kucross Kumo hapa, kwa mfano hapa tukiangalia ni pips, how many pips? Ni zaidi ya pips 270. So this is how tunatumia Ichimoku, lakini haiishii tu kwamba tunatumia cloud. Tunaweza pia tuka apply mstari mwingine ambao ni wa muhimu sana ukiachana na mistari mingine ile midogo ambayo ni mstari wa Chikou span au mstari ambao ni lagging span au wenye average kubwa ya 52. So every time njia sahihi ya kutumia Ichimoku kutrade ni bora ukaondoa ile mistari midogo kwa sababu ina noise, na ukabaki kutumia mstari wa 52 na mstari mwingine ambao ni mstari wa 52 na cloud, kwa kuobserve cloud. So unahitaji kuwa very patient, kuweza kusubiri kuona hizi reactions zinatokea. Na vitu vya msingi pia, unapoona kwamba hii cloud inaanza kuwa nyembamba, kwa mfano kama hapa ilikuwa iko very thick, lakini ilipofika hapa ikaanza kuwa nyembamba, ni proof kwamba kuna changes za trend, trend inaenda kuchange, kuna some changes zinatokea. Na kitu kingine pia cha msingi, kama unatumia Ichimoku, tunashauri uweze kutumia Ichimoku kwenye time frame ambayo ni kubwa, especially 4 hours na maybe 1 hours kama imekushinda. So kwa wale wanaofanya scalping, vitu vya muhimu kabisa kama uko kwenye 1 hour, make sure unapoangalia 1 hour ina kama line kama cloud iko juu, Kumo iko juu na ni red, make sure pia kwamba kwenye 4 hours cloud pia ni red kama unavyoona hapa kwamba inakupa assurance ya kuweza kusell. But don't sell kama time frame kubwa ni Ichimoku ina, I mean cloud inaonyesha rangi nyingine while kwenye lower time frame Ichimoku inakuonyesha rangi nyingine, hasa kwenye cloud. Na kitu cha msingi pia cha kujua kwenye Ichimoku ni kwamba Huu mstari wa lagging span wa 52 unapo cross cloud kuja chini, maana yake is a selling, is a bearish momentum inakuwepo sokoni. Kwa hiyo movement ya sellers ni kubwa unapoiona Ichimoku iko chini, maana yake huu mstari wa lagging span uko chini ya candlesticks. So na jaribu pia kuobserve, utagundua kwamba all the time Ichimoku imekuwa chini ya candlesticks. Well, na hata tukiangalia kwa soko kwa muda mrefu kipindi cha nyuma, utaona, utaobserve mwenyewe kwamba every time ambapo cloud imecross, every time ambapo cloud imekuwa chini, soko limekuwa likisell. For instance, hapa unaweza ukaona kabisa kwenye hii red flag unaweza ukaona hii movement ya sellers, na hii red flag tena nyingine ndogo unaweza ukaona kwamba pia kumetokea na sales kwenye maeneo tofauti, kwamba every time ambapo kumekuwa na red flag kumekuwa na sell, na kunapokuwa na green flag kumekuwa na bullish momentum. Kufikia hapo hatuna la ziada. I hope this session imekuwa more informative, na kama una swali au una maoni unaweza ukaandika kwenye comment, na if kama huja subscribe kwa channel yetu unaweza ukabofya subscribe button au ukabonyeza kengele every time tunapo post uwe wa kwanza kupokea signal. Nikutakia wakati mwema na happy trading, na karibu Trading Africa. Bye bye.